Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Na iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Ona iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Shangwe Ona iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Shangwe Tutacheza na kuimba siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Shangwe Tutaimba na kuruka siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Tutacheza na kusifu siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Iwe iwe shangwe siku hiyo, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Shangwe Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukaketi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Haleluya, lango, lango, lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Haleluya, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana Mwokozi tena. Lango ndiye Yesu, Yesu Bwana, wote waingie Haleluya, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye, lango ndiye Yesu, Yesu Bwana, wote waingie kwake. Haleluya, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hima ndugu tuingie, lango halijafungwa, kwa sababu likifungwa mara moja litafunguliwa. Hima ndugu tuingie, lango halijafungwa, kwa sababu likifungwa mara moja litafunguliwa. Lango ndiye, lango ndiye Yesu, Yesu Bwana, wote waingie kwake. Haleluya, lango, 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 lango la mbinguni liwa. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Haleluya, lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu mbinguni, naja mbele zako Baba nikiinua na kutukuza jina lako jioni leo. Baba, nakabidhi mawazo yangu, akili zangu na njia zangu zote mkononi mwako. Naomba Baba ukaziteke nyara, kiacha bila kile ambacho naenda kuongea iwe kimetoka kwako. Takasa mawazo yangu, takasa akili zangu na njia zangu Baba, ili Baba nikatende yale mapenzi yako pekee, si yangu wala si ya hali ya wanadamu. Niongoze katika njia zako, niongoze Baba, nifunike kwa damu yako takatifu Yesu Kristo. Fahamu wako na neema rehema zako na kibali cha kunena ikatoke kwako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nitaongea Kizungu lakini tutaelewana tu. Ni sauti iko katika ukarabati, lakini kazi ya wenyewe lazima ifanyike. Amina. Madamu ametupatia uzima, tunatembea, tunapumua, lazima tuifanye pasipo sababu.
Amina.
Maanake ingekuwa katika kawaida wanadamu, sasa ningesema mtumishi wa hapa, mimi naumwa siji, niruhusu tu kwanza kwa leo tu. Lakini kwa sababu yake na yeye mwenye ambaye tunamjua, imepasa kumtumikia. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Amina. Tushangilie Yesu Kristo kwa ajili ya uzima na afya. Huenda nikakuwa na muda mfupi, bali Yesu atakaponiongoza. Amina. Kuna mambo ambayo huwa tuko nayo ama tunaishi nayo ama hatuyajua, aidha yanatudhuru ama hayatudhuru. Hili somo langu kidogo la leo Yesu ambalo limenipatia ni kutambua Mazingira ulio nayo ama yale ambayo yamekuzingira. Mazingira yale ambayo uko wewe kama Mkristo, wewe kama mteule, na yale ambayo yamekuzingira ukiwa mteule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Imetupasa kutambua mazingira ambayo tulipewa naye Muumba wetu, Mungu mwenye enzi, Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo, usisome kwanza, nitasoma mwenyewe tu. Kitabu cha Mwanzo 1:26, 26, 27 inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakaleta Mungu, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliumba. Amina. Wale waliopewa mamlaka ya viumbe vyote na vitu vyote pa duniani ni mwanamume na mwanamke. Na ndio tuko hii hata siku ya leo. Hakujabadilika mambo yote. Yale mamlaka ambayo tulipewa ya kumiliki ama kutamalaki mazingira ambayo tumepewa na yeye Baba haijabadilika. Hata japokuwa utapitia katika mazingira ambayo ni machafu, kuna mamlaka ambayo umepewa ndani yako uifanyie kazi. So imetupasa kutambua mazingira yako ambayo unaishi ya kiokovu na ile mazingira ambayo imekuzunguka kando ni gani. Je, haya mazingira ambayo yamekuzunguka kando yanakumeza ama unayameza wewe? Tupige Yesu Kristo makofi. Katika njia ama safari ya wokovu, kama hatutatambua mazingira ambayo tuko ama mazingira ambayo tulio nayo, huu wokovu wetu unaweza ukaishia mahali ambapo si pazuri. Imetupasa kutambua ikiwa mimi nimeokoka ama ikiwa mimi ni mteule nataka kwenda mbinguni, njia gani ama ni jinsi gani imenipasa niishi nikapate kumwona Yesu Kristo? Ni mambo gani ambayo imenipasa kujitenga nayo hata kama amenizingira, ni ili nipate kumwona Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hayo makao ambayo alienda kutuandalia, kuna mambo ambayo si yetu. Amina. Tutaenda katika kitabu cha Samueli. Msomaji tutasomea kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 15, anzia 1 kushuka hivyo, alafu tutaangalia mahali ni ujumbe wangu.
Kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa usikilize sauti na maneno ya Bwana. Mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo
Ndio. Damu. Endelea.
Amaleki waliowatenda Israeli,
Waamaleki waliowatenda Waisraeli,
jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
3.
Ndio.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki
Basi sasa enda ukawapige Waamaleki
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
na kuviharibu vitu vyote kabisa walivyo navyo,
wala msiwachukulie, msiwaachilie, bali waueni
wala msiwachukulie, tuachilie, bali waueni
mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, na mlia na punda.
Mstari wa 4.
Naam.
Ndipo Sauli akawaita watu,
Ndipo Sauli akawaita watu,
akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa
akahesabu huko Telaimu. Amina. Ndio. Endelea.
Yuda 10,000.
Naam.
Mstari wa 5. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki,
Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni.
akauvizia bondeni. Mstari wa 6.
Ndio.
Sauli akawaambia
Sauli akamwambia Wakeni, haya, enendeni zenu
Haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga
mkashuke ili kujitenga na Waamaleki,
na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao.
nisije nikaangamiza ninyi pamoja nao.
Maana mliwatendea wana wa Israeli mema
Maana mliwatendea wana wa Israeli mema
walipopanda kutoka Misri.
walipopanda kutoka Misri.
Basi hao Wakeni
Basi hao Wakeni wakaondoka
wakaondoka wakajitenga na Waamaleki.
wakajitenga na Waamaleki.
7.
Naam.
Sauli akawapiga Waamaleki
Sauli akawapiga Waamaleki kutoka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri.
toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Mstari wa 8.
Ndio. Akamkamata Agagi, ndio mfalme wa Amaleki yuhai,
Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
akaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Mstari wa 9.
Ndio.
Lakini Sauli na watu wake
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai,
wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilicho kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilicho kibaya na kibovu. Amina. Achie hapo. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Ujumbe ambao niko nao ni kutukuza uovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepewa kazi ya Mungu kuifanya, ama wakati umepewa unaenda kuombea mtu ni mgonjwa, ambao ni mambo ambayo kwa tunafanya. Umeambiwa enda ombea, enda kwa hiyo huduma. Wakati umemaliza kuomba, unakuwa sawa na mataifa, unakutana naye kando. Ule mgonjwa unamwonaje? Ule mgonjwa naona ambaye anaenda. Umepewa kazi ya kuombea, hukupewa kazi ya kuelezea kama iko vipi. Kutukuza uovu wakati wewe umepewa kazi ya kufanya nini? Ya kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio changamoto ambazo tuko nazo kila siku katika maisha yetu ya leo. Sauli alipewa masharti ya kufanya na Mungu. Aliambiwa aende akaue watu gani? Kama tuko pamoja. Aliambiwa aende auwe Waamaleki, na akaambiwa abakize ng'ombe, mbuzi, kondoo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia mazingira ama katika hali ya kutukuza uovu, mazingira ambayo uko nayo na ile ambayo umepewa na ile ambayo imekuzingira. Mazingira ambayo Sauli alipewa aende auwe, yale ambayo alifika aliyakuta pale, alimaliza yale. Kuna tamaa zikamwingia vile vizuri alivyoviona, akasema hivi huenda Mungu atanihurumia, ni vizuri maanake hizi ng'ombe zimenona, kondoo zimenona, huyu mfalme bado yuko hai, kwenda atanifaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa alipewa kazi na Mungu aende amalize wote, asisaze hata mmoja. Lakini kwa ajili ya uovu, tamaa ambayo ilikuwa ndani yake, akaona ng'ombe. Acha nianze mwanzo. Masharti ambayo alipewa, aliambiwa uwapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usimwachilie, bali waue wote. Lakini hapo chini tumeona kuwa kuna watu walioachwa, mfalme hakuuawa, na kuna kondoo, kuna ng'ombe na vitu vingine vizuri vinono aliviacha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ikafikia hali Mungu akakasirika na nani? Na Sauli. Ile maagano ambayo alikuwa amempatia kukaa kuwa atakuwa mfalme juu ya Israeli akaondoa. Kwa sababu gani? Ameagizwa ende ufanye A B C D. Lakini yeye akafika akafanya A B C D, akaona hii hapana, huenda Mungu hakuelewa vizuri. Huenda Mungu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira ambayo watu tuko nayo, huenda ni kazi mahali uliko, ya kuwa umepewa kazi mahali ambako kuko, huenda ni kwa washerati ama kwa wazinzi.
Umeingizwa hapo ndani na Mungu hajakupatia ruhusa uingie hapo kwa nia mbaya. Mambo yote yanatendeka kwa wema. Lakini wewe umepewa nafasi ya kwenda kufanya kazi, na aidha uende uokoe walio hapo ndani, uwabadilishe, si wewe wakubadilishe uende hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nimeingia hapo kwa hiyo hoteli, badala ya kuwahubiria wao ndio wananihubiria nishike yao. Mnanipata? Kuna mambo ambayo tumetuma sisi kama wateule na Mungu aliye hai tangia mwanzo, tangia mimi nawe tuokoke. Hii ya Sauli ni mfano. Lakini huwa kuna mambo tunaenda tunafanya, vingine tunaona kuwa hivi havina haja, huenda Mungu atatuelewa, acha tupatie tu tukae tupende kidogo, tutakuwa salama. Lakini jua ya kuwa wakati Mungu amekupatia kazi na hujafanya, kama vile Sauli alipopokonywa ufalme, nawe pia kuna sehemu yako pia Mungu anaiondoa. Maanake yeye ni Mungu wa haki na kweli, na yuko mshtaki wetu kila siku, anapeleka mashtaka huko kwa Baba yetu. Hakuna siku utakuwa umewekwa katika hiyo kazi, ama umeenda tafuta kazi ni mteule, ukapata ni manager akakwambia lazima tulale na wewe ndio nikupatie kazi. Ukaangalia huku na huku hakuna mteule, si dakika moja ndiyo kazi umepata. Vinono vinono, shilingi umeiona, maana umeona kuna pesa. Vinono ambavyo Sauli aliacha navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari vinono. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona hivi vinono, siwezi viachia, afadhali nijiangushe chini. Ni Joseph amepata kazi ya 100,000. Akiangalia huko na huku ni mama wanaitwa Big Mama, wanaitwaje? Sugar Mami. Amemwambia Joseph, hii yako hii ya mbuzi kila siku na ng'ombe kupambana kila siku kuchinja chinja, tena nayo. Njoo ikae hapa tu kwa ofisi yangu, ni kompyuta kidogo, 500,000 nakupatia ama nakupatia milioni, lakini jambo moja tu. Twende hapa, twende nini chachoma hapo juu. Tukule nyama, tukimaliza kuna rooms kwa hapo. Yosefu atafakari, hii miaka yote nimekuwa na Yesu, sijajenga, watoto bado wanasumbuka, nikiangalia kila siku napambana kule tembea na mguu tauni, alafu nafasi hii imetokea hii. Hapana, siachi. Vinono vya Sauli vilivyomfanya akakosa nini? Ufalme. So imetupasa kujilinda, kusimama kama wateule. Wakati wote tumetumwa katika huduma, tusimame kama venye Yesu alivyokutuma. Akupatia masharti ya kuwa uende uombee mtu, enda uombee, ukimaliza hiyo nyingine mwachie Yesu. Yale mengine ambayo anaomba kwa akikuuliza iko vipi mgonjwa, mwambie amepona. Maana yake tumepewa neno moja, kwa kupigwa kwake Yesu tumefanya nini? Tumepona. Sasa inakuwaje unapendua huenda bado anaumwa umwa ati kwa wale mahututi? Ni yako hiyo, si yako. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Kuna hali ya kutukuza uovu. Ni familia zetu. Niseme ni baba yangu. Kuna siku ameweka matambiko kwa sababu namuogopa sana baba. Na mimi niko na Yesu wangu. Naogopa vinono kuniponyoka mkononi, ile urithi wa shamba. Kwa sababu ameandaa, ameita Kajiwe, ameita Karumanzira, wakuje hapo sote tufanye matambiko. Na ni mimi tu peke yangu mwenye ambaye nimeokoka. Na wanajua nimeokoka. Lakini wakatangaza hapo katika familia ya kuwa kama mtu atakosekana, hakutaja mimi. Kama mtu atakosekana kati yetu, ajue hana shamba hapa, atafute mahali ya kwenda. Lakini kwa sababu vinono ni vizuri, wokovu huu nikasema hapana, mchungaji hanioni, nitamwambia tunasafiri nyumbani. Jua ya kuwa Yesu hadhihakiwi wala hachangamani na chochote. Ikiwa amekuita utasimama kweli kweli. Ni heri hiyo shamba wakae na shamba yao, ni hiyo magari wakae na magari yao, lakini Yesu atakupatia amani rohoni ambayo wao kama mataifa, wao ambao wako wanahangaika kila siku hawana hiyo amani.
Wanaitafuta kila siku, hata wakienda mashuleni kusomea, lakini hawataipata. Ule utajiri ama utajiri ambao Yesu ametupatia, mataifa hawana. Wakati mseme tuko nao pamoja, wanaona mtu anaugua ama ameumwa, wao wanapapatika. Sasa sijui anaenda huyu, anaenda huyu, lakini sasa kwenda kwa Yesu na kubaki kwa Yesu. Ikiwa najua hayo, wakati nimeona mtu ameanguka, kuna jana kwa baika, si kwamba tunakwenda, lakini wao wanahangaika kwa sababu kile ambacho Yesu ametupatia ndani yetu ni kizuri zaidi kuliko wao. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Amina. Kuna kitabu cha pili, sitaenda sana, ambayo ni mfano wa wale ambao walitukuza uovu wakati waliambiwa na Mungu wafanye mema. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza. Endelea. Hesabu.
Kitabu ni Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi Israeli akakaa Shitimu,
Basi Israeli akakaa Shitimu.
kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Kisha watu wakaanza, ndio.
Mstari wa pili. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinja miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Mstari wa tatu.
Naam.
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Ndio.
Mstari wa 4.
Naam.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote na hao watu
Ndio. Naam.
ukamtungukie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
Naam. Ndio.
Mstari wa 5. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli,
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli,
waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal-Peori.
waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal-Peori.
Mstari wa 6.
Ndio.
Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli
Na tazama, miongoni mwa watu mmoja wa Israeli
akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote
akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya mkutano ya watu
wa wana wa Israeli.
wote wana wa Israeli.
Hapo walipokuwa walia mbele ya mlango
Hapo walipokilia mbele ya mlango
wa hema ya kukutania.
wa hema ya kukutania.
Mstari wa 7.
Naam.
Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake.
Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, ndio.
Mstari wa 8.
Naam.
Akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema ya nyuma yake, naye akamchoma moto wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake.
Yes. Naam. Naam. Naam.
Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli.
Amina. Amina. Makao, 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 haleluya, makao mazuri mbinguni, twatamani kuyafikia hayo makao ya ajabu zaidi, walio mwamini Yesu peke yao ndio watakao yarithi. Watakaa pamoja na Bwana Yesu akifurahia zaidi. Malalo, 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 haleluya, malalo mecha mbinguni, ibose n'abakunda kuifikia.
Ago malalu iboiye na ndigi. Bwana Yesu asifiwe. Makao, makao. Hakuna mwenye ambaye hataki kuyafikia, lakini kuna hali ya kuzongwazongwa hapa duniani. Ndio maana tunakutanika mahali kama hapa kwa ajili ya kukuzana, kwa ajili ya kuchongana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kuchongana ili tukafikia hiyo nini makao. Ndugu Joseph amekuja na mfano mzuri asubuhi, mashahidi wawili. Naingia na sehemu moja hiyo moja. Unaweza kuuza uovu wakati umekuwa shahidi muongo wa Yesu, wakati imepasa kumuonya mtu katika uovu wake, ukaanza kumpakapaka mafuta uovu wake uonekane sawa. Jua ya kuwa Yesu anakuona. Amina. Wana wa Israeli walipewa masharti na Mungu ya kufanya pia. Lakini walipofikia hiyo mahali wakajisahau, wakaingiana na Waamori na Moabu, wakaanza kuzini nao, wakaanza kuinamia miungu yao, wakaanza kuitolea sadaka ya miungu yao, na walionywa na Mungu ya kuwa wasifanye hivyo. Ni leo hii haya ambayo yako yalifanyika mwilini na wakauliwa wazi wazi ikionekana kwa mwili. Walitukuza uovu kwa mwili na wakauliwa wakionekana. Maanake katika hiyo hadithi yote kuna watu karibu 24,000 walikufa walionekana. Lakini leo katika nikienda kinyume na Yesu nitakufa rohoni. Hii hesabu haijulikani, Yesu anajua. Ni watu wangapi leo ambao wamekufa rohoni, wameenda kinyume na Yesu, wanatukuza uovu ambao hawajijui. Tafakari.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana imetupasa kuwa waangalifu sana katika hili neno la Mungu, katika kutenda mema sawa na mapenzi yake. Uzinzi huu naweza kuwa sifanyi ile kimwili ama usherati sifanye kimwili, lakini rohoni niko namba moja. Rohoni niko namba moja, ninaonekana. Vikao vya masengenyo sikosekani, vikao vya kuchukia wengine sikosekani, vikao vya kufanya kanisani sikosekani, lakini niko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sahihi mambo ya rohoni yanajulikana rohoni. Si kama kitambo ilikuwa mwanamke akizini ni mawe anapigwa na hilo kosa lilikuwa linatoka. Leo hii unaifanya mwilini ama unasengenya, lakini maandiko ama hukumu yako inangojea rohoni. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Miungu ambayo inazungumziwa ni mingi. Miungu ambayo imezungumziwa ni mingi. Mengine tunaijua hiyo ya Moabu ya Amori, mengine hatuijui, lakini tunaitolea dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu amekuja, amina, anataka umwelekeze njia sawa ya Yesu, lakini kwa sababu ni mkubwa kukuliko, kile ambacho atakwambia wewe utaendana nacho. Utakuwa umefanya nini? Umeinamia miungu yake, lakini yeye ulikuwa umwambie ule ukweli wa Yesu. Niseme ni leo hii niko pale kazini, ama nimekutana ama nimealikwa katika sehemu labda ni wakatoroka. Yesu ameruhusu niende hapo. Sasa nikifika hapo na mimi pia nianze hivi, Maria, salamu Maria, mama mama. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho nimepewa imenipasa niende nionye mtu, hata kama si kanisani, labda nimetumwa ni ndugu yangu mwenye ambaye namjua. Lakini kwa sababu ndugu yangu ni mkubwa wangu na naogopa nisikosane naye, na ninaogopa kesho nisikose lift ya kwenda kazini, nitafika nijipe haki kidogo, mwambie ndugu, nimetumwa na Mungu, Tuje tuombe. Lakini sijatumwa kuomba, nimetumwa kumuonya ajue njia ya kweli na uzima. Nitajifanya kuwa nimeenda Mungu, tumeomba naye, naomba Mungu umteremkie mwenyewe, umuonyeshe mwenyewe. Mimi nimetumwa kama mimi. Angetumia njia mbadala kama alikuwa kwani Mungu alishindwa kumtembelea katika maombi? Hakushindwa. So wakati tumetumwa mahali na yeye Mungu na roho inakusukuma ufanye hilo jambo, tafadhali lifanye kwa ukamilifu. Maanake usipofanya, ukimezwa na yeye, na utakuwa katika wokovu, lakini utakuwa na wokovu karatasi. Nena iliyo kweli ya Mungu, naye atakutetea. Simama na kweli ya Mungu kokote pale mahali uliko. Usiwe mwepesi wa kumezwa na watu wa nje wa mataifa. Kuna madhara ya kumezwa. Unazamezwa na maneno, unazamezwa na tamaa za kuona kwa macho, ya kuwa unatamani uwe na magari sana, ukaona kuwa huyu Yesu anachelewa kunibariki, acha nitafute njia mbadala, alafu tena nitarudi kwa Yesu nionekane kuwa niko sawa na yeye. Pole. Yesu hadhihakiwi. Anajua kwa nini hajakupa gari, anajua kwa nini hajakupa nyumba, anajua kwa nini hajakupa mke, anajua kwa nini hajakupa bwana. Maanake yote inatendeka kwa wakati wake. Amina. So tuache kutukuza uovu katika huduma zetu ambazo tuko nazo. Huduma ulio nayo ifanyie kazi sawa penye Mungu alipokutuma. Ikiwa ni uimbaji, imba tena vizuri kabisa. Usiimbe ukitaka kupokea mshahara. Hata Yesu aguse mtu kutoka kando aje kubariki. Si uwe unaimba hapa vizuri, uje uambiwe Kioko, twende kanisani hapa JCC, ukiimba kidogo kama masaa mawili kuna 10,000. Ha? Na hapa Beroya naimba tu bure, napoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Tusione ama tusiongwe na shetani katika kutufanya kuona ule uzuri wa vitu vya nje, lakini rohoni tunakufa. Maana the moment ukikubali hayo malipo, na kuna sehemu Biblia itakugonga. Ulipewa bure, toa bure. Na wakati umelipwa, si biashara yako imeisha. Wangoja nini kwenda mbinguni? Hakuna haja kwenda mbinguni. So utabaki ulipo tu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Njia ile nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo nyembamba iendayo, kweli njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Oh, njia hiyo nyembamba nyembamba tena sana, njia hiyo nyembamba iendayo, oh, njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Oh, ukitaka kuiona ujikane mwenyewe, njia hiyo nyembamba iendayo. Hiyo njia ni nyembamba na ni nyembamba sana, na tumetekwa kwa njia nyingi, lakini ni Yesu anazidi kuturumia. Maanake nikiomba kwa Yesu natamani kukaa laini yako, na kweli hata niacha nipotee. Katika kishawishi ambacho kitakuja kando yangu, atanionya, vitakuja, si vitakuja. Maanake niko katika ratili mpaka nifikie ule uzima. Nitaomba anisaidie. Wakati nikishawishi kibaya kinakuja, alamu yangu iwe juu, nitambue, nikae kando, nisione uzuri wa dunia ukanipotezea uzima wa milele. Amina. Maanake hivi vyote tuko navyo duniani, tunashangilia, tunasherehekea, lakini ina maana gani nisherehekee hapa duniani, nishangilie hapa duniani na ningojee kwenda kulia milele na milele? Efeso 2:10. Malizia hapo. Kitabu cha Efeso 2:10. Tasoma. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi sote ni kazi yake yeye Mungu. Tuliumbwa katika Kristo. Ndio maana tunasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. So tusio watu wa kuogopa miungu za watu, wa kuwa wanatutishia na miungu zao. Tuko na Mungu ambaye ni Mungu wa miungu. So hizo miungu zao zisitutishie. Hizo manyumba zao makubwa, magari yao makubwa yasitutoe katika wokovu wa Yesu Kristo. Bali tuwe watu wavumilivu. Manake haya magari yao, manyumba yao makubwa ni kwa muda tu. Si Yesu alisema hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine? Dunia mali imefikia leo, mtetemeko nyumba iko. Ukiangalia ile ya Turkey si na wapi na Syria, nyumba zo. Kwanza kuna mtu alitoa mfano. Kuna mtu alitumana kwa WhatsApp akasema landlord wamekosa nini? Mshahara, au wamekosa rent. Wapangaji wamekosa makao. Amina. So kuna message hapa ambayo alisema ukiangalia hizi zote watu wanazithamini sana, ni magari ambayo yameharibika. Lakini hiyo siku mtetemeko ukikua, hakuna mmoja mwenye ambaye anaenda kukimbilia kushikilia nyumba yake isianguke, bali anakimbilia nini? So hii nafsi ama hii roho tuilinde sana, tukauone uzima wa milele. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Tujilinde sana katika uovu, kwa vile tuliumbwa sawa na yeye na anakaa ndani yetu. Tumuombe katika yote. Kupungukiwa kuko kwa sababu tuko na mwili wa nyama, udhaifu uko, lakini tusikose kuomba. Hata ukianguka mara moja, haujaanguka milele. Endelea kumwomba Yesu Kristo. Yeye ni wa rehema. Amesema hata tuacha hadi mwisho wa dahari. Na huenda huko kujaribiwa kwako ni ulikuwa uangaliwe. Utareact vipi ama utaongea vipi ama utamtupilia mbali Yesu. Unasema Yesu hafai. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe watu wavumilivu, tusiwe watu wa ama kusifia uovu wowote ule katika huduma zetu. Yesu amani awabariki. Amen. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.